Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Zote katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum usi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha. Zote katika iman, naendelea kuangalia jinsi gani tunaweza tukaunusuru umma na utumiaji wa madawa ya kulevya, jinsi gani ambavyo kila mtu atatumia nafasi aliyonayo, kama tulivyoona katika hadithi kipindi ambacho kimetangulia, Mtume sallam ameongelea kila mtu ana jukumu la kuzuia familia yake, kuzuia jamii yake na utumiaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu tumeongelea maasi kwa ujumla wake, lakini makusudio hasa tunaongelea ni madawa ya kulevya, vilevi, kwa sababu ndio ummul khabaith, ndio mama wa machafu. Ikiwa tutaacha jamii izame katika utumiaji wa vilevi, kwa maana maasi yote yatakithiri katika umma, kwa sababu maasi yote yamebebwa na kitu pombe na kitu kilevi, ndio kinachukua madhila ya aina yote. Tumeona katika hadithi Mtume sallam amemtaja kila mtu kwamba baba ni mchunga na ataulizwa kwa anachokichunga katika familia yake. Mama vile vile katika nyumba ya mmewe ni mchunga, ataulizwa kwa anachokichunga. Mfanyakazi vile vile ataulizwa kunako mali aliyoichunga ya bosi wake au ya bwana wake. Na mfanyakazi hapa inaingia hata wafanyakazi wa maofisini. Kampuni imekuamini, imekupa kusimamia jambo fulani, takana upelekee kiuadilifu, kwa sababu utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata viongozi ambao wamepewa uchunga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile siku ya kiyama wataulizwa. Ndio Salamu ameenda mbali zaidi katika hadithi nyingine, anasema ma min abdin, hakuna mja yeyote, yastariihi Allahu raiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa jukumu la kusimamia watu, kusimamia raia, falam yahutha, na hakuipeleka kisawasawa, hajaichunga familia vizuri, binushatin, kwa kuwapa nasaha za kuwa nzuri na mwongozo mzuri, illa lam yajid raihata aljanna, kwa kuwa mtu huyo hapati harufu ya peponi. Ile harufu tu peponi hainusi, kwa maana ataisikia kwa masikio kuna kitu kinaitwa pepo. Mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa jukumu la kusimamia raia, kwa maana hapo naanzia katika ngazi za juu, kuanzia rais na jopo lake lile lote mpaka hatua ya chini. Kukaa pale katika cheo chako ulichopewa, usidhani kwamba kimekuja tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ametaka uwe pale. Tumia nafasi hiyo ili usije kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio alikuwa wa kwanza kuonyesha mfano katika hilo. Alikuwa haoni jambo lolote ovu likifanyika akalinyamazia. Na inapofikia mtu kafanya kosa, Mtume sallam kwa heshima na taadhima hamtaji moja kwa moja, kama kosa lile vile vile itakuwa inagusa watu wengine. Kama mtu unaweza kumfuata mubashara moja kwa moja kwenda kuongea naye, bwana, swala hili halifai, usahihi uko hivi, ni aula. Ikishindikana hivyo, unaweza kutumia uslub au kutumia njia nzuri ya kumfanya yule anayefanya akajijua ni mimi, lakini bila wengine kumjua. Mtume sallam alikuwa anasimama anasema, ma balu aqwamun yaf'aluna kadha wa kadha. Inapotokea ifanyika jambo ovu katika sehemu, na anatoa khutba au anatoa mawaidha, anaongea na masahaba zake, na mtu alifanya jambo liko pale, Mtume sallam anasema, vipi habari za watu fulani, vipi watu fulani wanafanya hivi na hivi na hivi.
Inampelekea yule mhusika anajua kwamba akaguswa. Kwa hiyo tutumie njia mbalimbali za kuweza kuwafikishia watu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jukumu la kufikisha tulivyosema ni jukumu la kila mmoja, kuanzia ngazi za kitaifa mpaka ngazi za nyumbani. Kila mtu ana jukumu la kuangalia familia. Tuiokoe familia na utumiaji wa madawa ya kulevya, utumiaji wa vilevi. Na tusitosheke tu na kuangalia na kutumia madawa ya kulevya mitaani, hata pombe vile vile ni madawa ya kulevya. Hebu tuongee, kwani serikali haiwezi ikafunga maviwanda ya pombe haya watu wakanusurika? Inabidi ifikie hatua viongozi wakae na waangalie kwamba athari inayoathiri jamii iko wapi, ili tuweze kunusuru mujtamaa na utumiaji uliokithiri wa madawa ya kulevya. Tusiingie katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makali kabisa anatuelezea kuhusiana na umma ambao umetangulia, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa wale waliokufuru katika Banu Israili kupitia katika ulimi wa Nabii Allahi Daud, katika ulimi wa Isa bin Maryam. Sio wote wale waliokufuru katika Banu Israili. Maana katika Banu Israili wako ambao waliomwamini Nabii Allahi Daud na wapo ambao waliomwamini Nabii Allahi Isa alayhi salam. Bali wale ambao waliokufuru walilaaniwa kupitia mitume hao. Kwa nini walilaaniwa? Mungu anasema dhalika bima asaw, wamelaaniwa kwa sababu ya maasi waliyofanya. Wakanu ya'tadun, na walikuwa wakifanya uadui. Uadui gani? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani kuna mambo maovu waliokuwa wakiyafanya. Labisa ma kanu yafalun, ni vibaya sana kwa hayo waliokuwa wanayafanya. Kwa ajili hiyo tukumbushane, tuambiane ili tusiingie katika laana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu atumie fursa alionayo, atumie nafasi alionayo kuhakikisha anauokoa umma kwa ujumla wake na utumiaji uliokithiri wa madawa ya kulevya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari anatupa mfano. Anasema mfano wa wale ambao wamesimama katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walwaqi'u fiha, yani wale ambao wamefuata misingi ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wametumbukia kutokufuata misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamathali qaumi istahammu ala safina, ni mfano wa watu ambao wamepanda jahazi moja, wana safari moja, na hii jahazi ina tabaka, kwa maana kuna watu wamekaa chini na kuna watu wamekaa juu katika jahazi hili. Fa asaba ba'dhuhum a'laha ba'dhuhum asfala, kuna baadhi katika wao wakawa wamekaa katika tabaka ya juu na wengine wamekaa chini, kwa maana wengine wamekaa juu ya safina, wengine wamekaa chini. Baada ya kuwa wamekaa katika utaratibu huo, fakana alladhina fi asfaliha idha staqau min alma'i marru ala man fawqahum, wale waliokaa chini wakawa hawana maji ya kunywa na kutumia, kwa wanapopata kiu wanakwenda kuomba maji kwa wale waliokuwa juu. Wale waliokuwa juu ndio wana mashehena ya maji, hawa chini wanapata tabu, ukipata kiu wanapandisha na juu, inakuwa tabu sasa. Faqalu, wakasema lau anna kharaqna fi nasibina kharqan walam naudhi min qaumina min fawqina, lau sisi tungeamua tukalitoboa hili jahazi tukanywa maji hapa chini, tusiwauze jamaa zetu huko juu, tutoboa tunakunywa basi, hatuendi juu, inakuwa haisumbui. Yani fikra zao, kwa sababu wao karibu na maji, wakitoboa watapata maji, wasiende kuwasumbua jamaa zao waliokuwa juu, bila kujua kwamba kutoboa jahazi kutapelekea kuwaangamiza wote wa chini na wa juu. Ndio sababu anasema fa in yatrukuhum wama aradu halaku jamia, ikiwa wale wa juu watawaacha hawa wa chini wakafanya wanavyotaka, wataangamia wote.
Kama kawacha wacha toboe bana, sasa nataka maji. Wenyewe wako juu, wakiwaacha wataangamia wote. Wa in akhadhu ala aidihim, na kama watachukua jukumu la kuwazuia, najau wa najau jamia, watasalimika wao na watasalimika wote. Kwa jukumu lao wale wa juu ni kuwazuia wa chini bana, hiyo kujua kuchukua maji juu msipate taabu ni bora kuliko kulitoboa hilo jahazi. Mkitoboa jahazi hilo itapelekea nyinyi mtazama na sisi tutazama, na lengo lenu la kupata maji litakuwa limekosekana. Hapo inaonyesha umuhimu wa watu kunasihiana, umuhimu wa watu kufikishiana. Hadithi inatufundisha kwamba isipelekee watu wakadharau kuona watu wengine wafanye ufanye, wacha wafanye bana, si wao bana. Mwisho wa siku ikija madhara na madhila yanawaingia watu wote, aliyokuwemo na asiyokuwemo. Leo hii madhila ambayo ya vilevi yakitokea yanagusa wote. Kwa mfano, dereva wa gari aendesha basi, mnajua kwamba dereva huyu amelewa, mnaona maongezi yake jinsi alivyo. Mkimwacha aendeshe gari huyu atasababisha ajali na mtakufa nyote kwa sababu ya uzembe wake. Ni jukumu la kila abiria kumzuia, bwana wewe mwelewa, haufai kutuendesha. Baba katika familia, watoto na mke wana haja ya kukaa na kumsema, sababu wakimwacha atawapoteza, na akipotea baba, kwa maana familia yote imeanguka. Kwa jukumu la ufikishaji linamgusa kila mtu. Hayo ni mafunzo na maelezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa cha msingi ni watu kufundishwa kupenda ibada, jinsi gani watu wataipenda ibada na wakaifanyia kazi ibada. Ibada ya sala, ibada ya funga, dhikrullahi taala, al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Kwenye sala kutamfanya mtu awe mbali na maasi. Kwenye saumu kutamfanya mtu vile vile awe mbali na maasi. Kwenye dhikrullah kutamfanya mtu muda wote awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kutamfanya awe mbali na maasi. Vile vile katika ibada ambayo ni ibada nzito, al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, watu kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana maovu. Vile vile hii itapelekea mujitama au jamii kujiweka mbali na vilevi. Kwa ajili hiyo tunakumbushana na kuambiana na kupeana majukumu. Kila mtu katika nafasi aliyonayo ahakikishe anakuwa ni sababu ya kutatua tatizo, asiwe yeye ni sababu ya kuongeza tatizo. Sababu ya kutatua tatizo baada ya kuwa umekwisha jua kwamba na wewe una jukumu la kutatua tatizo afu ukakaa kimya, unakuwa umeingia katika makosa. Inshallah tupata pumziko kidogo, tukirejea endelea kuangalia kipindi chetu hichi, jinsi gani ya kuweza kupambana na matatizo yanayotokea. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika iman, karibu tena kipindi chetu ambacho tunaongelea sasa jinsi gani ya kuweza kunusuru jamii na utumiaji wa madawa ya kulevya. Jinsi gani au njia ambayo tunatumia sisi kama Waislamu kupitia mafundisho ya Uislamu kuweza kuinusuru jamii na utumiaji wa vilevi kwa ujumla wake. Tumeweza kuona katika kipindi ambacho tangulia kwamba tuna jukumu letu sisi kuikomboa jamii kupitia katika mafunzo ya Uislamu, kupitia katika sala, kupitia katika funga, kupitia katika dhikrullah na kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa maovu. Kwa kila mtu katika upande wake ana jukumu, na jukumu hilo lazima alifanyie kazi. Ambapo tumeanza anwani yake ni hubbul ibada, tuwatengeneze watu kupenda ibada. Wakishapenda ibada watu watajikuta wenyewe wanaachana na maasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya watu kupenda ibada kama tulivyoelezea ibada hizo, tuangalie kipengele nasema taamul ibada. Baada ya watu kuipenda ibada na kuwafanya ibada iweze kuwaepusha anil fahshai wal munkar, kunako maovu na mambo mabaya. Ibada ikishajikisa kwa mja, ye mwenyewe anajikuta maovu yanamkimbia. Kuna kitu kinaitwa taamul ibada, ladha. Sisi watu wengi tunafanya ibada lakini hatupati ile ladha ya ibada, utamu wa ibada tunaitafuta. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tufanye ibada za kila aina, lakini hatufikii kufikia katika ladhatul ibada. Inawezekana kwa sababu hatuna ikhlas kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatujiepushi na kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza katika shirki wa khabaithil bid'a, katika shirki na mambo mabaya ya kibid'a. Kuna watu wanafanya ibada lakini na mambo ya bid'a na mambo ya shirki ambayo yanaweka mbali na kupata taam al-ibada. Nachoongelea ni jinsi gani ya kuweza kumnusuru mtu na utumiaji wa vilevi baada ya kuwa amekwisha fundishwa namna ya kuipenda ibada. Sasa baada ya kuipenda ibada amekushijikita nayo, kuna kitu kinaitwa taamul ibada, kupata ile ladha ya ibada. Mwanadamu katika njia ya maisha yake anayoishi yatakikana ayuhibba al-ibada. Cha msingi kabisa ni kupenda ibada, lakini kana vile vile liyasbira alaiha, avute subira kunako ibada na awe thabiti katika ibada. Kuna baadhi ya ibada inahitaji subra. Ibada ya sala inatakiwa subra vile vile. Sababu mtu anaweza kuona inakuwaje dhuhuri nimesali, alasiri, magharibi, isha, subhi. Vuta subra. Ibada ya hija vile inatakiwa subra. Kuna baadhi ya maeneo inabidi kidogo uwe kawi, uwe na nguvu. Lazima inahitaji upate msaada. Ibada ya saum inatakiwa subra. Kwa baada ya kupenda ibada uvute subira na uwe thabit, kwamba ibada unaenda nayo uwe nayo thabit. Kama umeamua kuswali basi uwe thabit na swala yako, hakikisha haikupiti swala ya faradhi hata moja. Ukishajidhibiti katika swala za faradhi, hakikisha kuna swala za sunna za ambazo zinaendana na swala faradhi hazikupiti. Jitengenezee uthabiti huo wa kuwa thabiti katika sala, uthabiti katika saumu, uthabiti katika kumtaja Mwenyezi Mungu, adhkara dumu nazo kila wakati. Wengi sana wanashindwa kuwa thabiti katika ibada. Unakuta anajaribu jaribu, anafanya ibada hii anaacha, anafanya ibada hii anaacha. Inatakana uwe thabiti katika ibada. Na ili uwe thabiti katika ibada lazima uhisi athari ya ibada katika moyo wako. Ile ibada unayoifanya lazima uihisi katika ibada yako na uisikie katika moyo wako. Lazima upate ladha yake unayoifanya ibada. Liyataqawwa ilaiha, ili nafsi au moyo upate nguvu na upate nuru ya ibada. Muumini yeyote ambaye ahisi katika moyo wake bihubbi ibada, ahisi kupenda ibada, faqad la yastati' an yu'abbir anhu au yufasih. Mtu ambaye anafanya ibada lakini ibada ile hajaihisi, basi mtu huyu hawezi akaielezea kwamba ibada iko hivi, kwa sababu hajaihisi, hanayo ile athari katika nafsi yake. Kwamba ndikana kwamba tupende ibada, ukishapenda ibada sasa ukishaingiza katika nafsi yako, indakana ile ibada uihisi. Watu wengi ukimwambia swala la taamu ibada, kwamba ibada ina ladha, ibada ni tamu, ibada ladha yake iko vipi? Sababu ana kitu kikubwa hajakifanya, ni kuingiza ile ibada katika nafsi yake. Kama ataingiza ibada katika nafsi yake, hatakuwa tena na sababu ya kuuliza kwamba ibada iko vipi, sababu tayari amekwisha ingiza na amekwisha iona. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa jambo lake yeye, au alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama jinsi ambavyo anavyotuhadithia mama yetu Aisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muiradhi, katika hadithi sahihi, kwa matendo yake yalikuwa ni dima, alikuwa anadumu nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana daiman thabitan. Tuseme kwa akianza ibada fulani basi anadumu nayo, haiachi, na Kuwa naye thabit. Sasa sisi tuwe hivyo. Ukianza qiyamu layl unatakiwa udumu nacho, una thabit. Ukianza saumu za Jumatatu na Alhamis udumu nazo, kisha unakuwa thabit. Kwa yule ambaye ameachana na maasi na maovu na utumiaji wa madawa ya kulevya, utumiaji wa vilevi, akaipenda ibada, inatakana ibada ile aingize katika nafsi yake, ibada ile awe nayo thabit kabisa, kama jinsi alivyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tusema alikuwa idha faala shay'an athbatahu, anapofanya kitu anakuwa nacho thabit. Waqad nasa Abdullah bin Amr bin al-As faqala lahu kama fi sahihain la takun kafulanin kana yaqumu min al-layl fataraka qiyamu al-layl, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ule umuhimu wake wa kupenda kuwa thabit na kudumu na ibada, ilifikia hatua akamhusia Abdullah bin Amr bin al-As, akamwambia ya Abdullah bin Amr bin al-As, usiwe kama fulani alikuwa anasimama qiyamu layl kisha akaacha kusimama qiyamu layl. Kwa maana alianza kusimama qiyamu layl lakini hakuwa nacho thabit, hakudumu nacho, akakiacha. Kwa usiwe kama yeye. Mtume salama anafundisha hapa kudumu katika ibada, kuwa thabit katika ibada. Kwa ili uachane na maasi moja kwa moja, lazima kuwe na mbadali wake, uwe ni ibada. Na ibada hiyo lazima uipende na lazima udumu nayo. Kwa ajili hiyo almuthabara ala alibada wathabat alaiha huwa nahju sharia wa tariqat alislam. Kuvuta subra na kuwa thabiti katika ibada ndio njia ya sheria na ndio njia ya Uislamu, kama jinsi ambavyo tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anafanya. Mtume sallam ilifikia hatua anasimama usiku, anasali mpaka miguu yake inavimba. Ni Mtume wa Allah huyo, lakini mpaka miguu inavimba. Bi Aisha anamwambia Mtume sallam, inakuwaje unafanya hivyo hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakusamehe madhambi yaliyotangulia na madhambi yajayo, kwa nini unajichosha namna hiyo? Mtume sallam akamjibu jibu zuri sana, hivi kwa nini nisiwe ni mja mwenye kuvuta, mja mwenye kushukuru? Kweli Mwenyezi Mungu amenifanya, amenisamehe, lakini nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyonipa. Cha msingi ni kudumu na ibada. Kwa hiyo tunapokuwa tunawafikishia ndugu zetu dawa, wale ambao wameathirika na utumiaji wa vilevi, vile vile tuwaonyeshe umuhimu wa kupenda ibada na kudumu na ibada. Kudumu na ibada kutamfanya nafsi yake ihame moja kwa moja katika maasi. Atajikuta moja kwa moja ameachana na maasi, kaachana na utumiaji wa madawa moja kwa moja na kurejea katika swala zima la ibada. Mtu asione kwamba bana hii kuacha ngumu sana. Hapana, we acha. Acha, alafu nafasi ya kuacha weka ibada, kwa sababu kila kitu kina replace. Nasema unapomwambia mtu aache kitu fulani, lazima umwambie afanye kitu fulani, ili ile nafasi yajaze isikae wazi. Nafasi ya kutumia ulevi weka ibada, afu utaona ladha yake, utaona utakavyobadilika, utaona utu wako utakavyorudi katika jamii. Mtu anayefanya ibada anakuwa tofauti. Chukua mfano hata katika jamii zetu, mtu ambaye amekuwa na ibada utamuona kwanza anakuwa na heshima katika jamii, anapendwa na watu, watu wanamchukua nafasi nyingine. Hivi nani ambaye hapendi kuwa na heshima katika jamii? Nani ambaye hapendi kupendwa na jamii? Ili upendwe na jamii lazima uhakikishe mambo machafu yote unayaacha, kisha unajikita katika swala zima la ibada. Hata kama ulikuwa wewe ni mtumiaji chakali kabisa wa ulevi na ukaamua kuacha, ni muda mchache sana utaamua kuachana nao na kujikita katika ibada, heshima yako itakuwa kubwa sana katika jamii na watasahau mambo yote yale uliokuwa ukiyafanya hapo zamani. Kwa cha msingi ni kuwa thabiti, ni kuwa thabiti katika ibada. Na mtu huwezi kuwa thabiti katika ibada Illa bihubbi taa, isipokuwa ni kupenda taa, washuuri bimaana liibada wa athariha, na vile vile kuhisi maana ya ibada na athari zake, mtu zimtokee na azihisi moja kwa moja. Na hii wengi sana katika murabbin, katika walezi wanasahau kuwafikishia watu na kufahamu umuhimu wa watu kupenda ibada. Katika imani, kipindi ndio hicho kimeisha. Inshallah tuendelee katika kipindi cha mwisho, tuwe pamoja tuweze kuangalia mwisho wa kipindi chetu unakuwaje. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullah.